Kwa mara nyingine pia katika kipindi cha mapenzi na afya tutazungumzia athari au madhara ya kupiga punyeto. Leo katika kipindi chetu cha mapenzi na afya tutazungumzia athari au madhara ya kupiga punyeto.
Purchase your tracks today.
Punyeto ni nini? Punyeto ni swala zima la kujikidhia haja kwa njia ya mikono au njia zisizokuwa rasmi, kama vile kutumia midoli, kutumia mikono kama hivyo. Wengine wanatumia matunda, wengine wanatumia vitu mbalimbali. Kwa jina jingine punyeto huitwa mgarara au kujichua au kufanya masturbation.
Purchase your tracks today.
Kwa hiyo leo tutaelezea madhara ya jambo hilo. Kwa hakika vijana wengi wamekuwa ndio wahanga wa jambo hili pasi na kujua madhara yake na athari yake. Sasa leo hii tutaelezea madhara ya jambo hili ili kila mmoja achukue tahadhari ya kuweza kuliepuka. Kwa hiyo ndugu msikilizaji wa kipindi cha Kiss Love Zone, wewe mwanababa, mwanakaka, kijana wa kiume, wa kike, naomba sote kwa pamoja twende sambamba katika kudadavua ama kutambua madhara yanayopatikana kwa kupiga punyeto.
Purchase your tracks today.
Na je, punyeto hufanywa na watu gani? Punyeto hufanywa na watu gani au na jinsia ipi? Punyeto hufanywa na jinsia zote. Wa kike wanafanya punyeto ama kujichua, na wa kiume wanafanya pia jambo hilo. Japo jambo hili limekuwa ni maarufu sana kwa vijana wa kiume au kwa wanaume, ndio limekuwa ni maarufu sana. Lakini pia na watoto wa kike ama wanawake au mabinti na wao pia hufanya jambo hili.
Purchase your tracks today.
Sema kwa wao tunaita kujichua ama kujisaga au kujipekecha au kujipekechua. Kwa watoto wa kike jina linalotumika ni hayo, kwamba kujipekecha, kujipekechua, kujichuchua chuchua au kujisaga. Na je, madhara haya ya punyeto huwapata wote? Ndiyo, jibu ni kwamba madhara ya punyeto anapata mtoto wa kike akijichua au akijisaga, anapata madhara haya, na mtoto wa kiume pia na yeye anapata madhara haya. Na kuna madhara ambayo yanafanana, yanaingiliana, na kuna madhara ambayo kila mmoja atayapata kulingana na aina yake ya ujinsia. Yaani kuna madhara ambayo anayapata mtoto wa kike, wa kiume hayapati, na kuna ambayo anayapata wa kiume, wa kike hayapati, kulingana na maumbile yao jinsi yalivyo.
Purchase your tracks today.
Kwa hiyo leo hii tutazungumzia madhara yanayopatikana kwa vijana wa kiume au kwa mwanaume, na tutakapopata nafasi wakati mwingine tutaelezea madhara yanayopatikana kwa watoto wa kike. Leo nazungumza na vijana wa kiume ili waweze kutambua madhara yanayotokana na kujichua, na tukipata nafasi wakati mwingine tutaeleza na tutazungumza na watoto wa kike na wao waweze kutambua madhara yanayopatikana kwa kujichua, ili wote kwa pamoja waweze kuliepuka jambo hili na tuweze kutengeneza mustawa mzuri na tuweze kuwa na mapenzi yenye uhakika.
Purchase your tracks today.
Kwa nini tunazungumzia swala hili? Tunazungumzia maswala haya kwa sababu kipindi chetu ni kipindi cha mapenzi na afya, na siku zote huwa ninazungumza swala hili kwamba afya, mapenzi bila afya haiwezekani. Sasa vile ambavyo tunaona ndio vinavyoimarisha mapenzi, sasa leo hii watu wengi ndio hivyo ambavyo wanavitumia vibaya katika njia ambazo zisizo rasmi. Kwa hiyo tunapata tabu sana mwisho wa siku kwamba hata hayo mapenzi hayatoimarika kwa sababu yatakuwa hayana afya ndani yake, na mapenzi yakikosa afya ndani yake, mapenzi hayo huharibika, huvurugika, hufa na mengine hufika mbali mpaka kutengeneza watoto wa mitaani na kuharibika kwa jamii kwa ujumla.
Purchase your tracks today.
Madhara anayoyapata kijana wa kiume kwa kufanya masturbation ni haya. Leo nitazungumzia madhara 20 tu. Madhara yapo mengi sana, ni zaidi ya 100. Madhara yako zaidi ya 100, ila leo nitazungumzia kulingana na muda madhara 20 tu, na muda pia usipotosha basi tutazungumza mpaka yale ambayo tutaweza kuyazungumza. Kama ni 6 5, tutaendelea pia na kipindi wakati mwingine kumalizia hayo madhara mengine ambayo yatakuwa ni yenye kubakia. Madhara ambayo yanapatikana kwa kujichua, moja kabisa ni kuwa kijana wa kiume hupata udhaifu, kupata udhaifu wa mishipa ya uume. Yaani mishipa ya uume hulegea na kuwa dhaifu na kuwa goigoi na kushindwa kumudu tendo la ndoa pale ambapo atakuwa yuko katika mahusiano ya kimapenzi au pale ambapo atakuwa ni mwenye kuoa.
Purchase your tracks today.
Hilo ni katika tatizo au dhara namba moja kwa mtu ambaye anajichua. Lakini pia punyeto hiyo hiyo inapoteza protini na calcium ndani ya mwili wako. Wewe kijana wa kiume au wewe mwanaume ambaye unajichua, unajikidhia haja kwa njia ya mikono, hakika tambua jambo hilo, hupoteza protini nyingi na calcium ndani ya mwili wako. Lakini tatizo namba 2 ambalo linatokana na kujichua huleta matatizo kwenye neva, neurolojia ndani ya mwili na kupelekea matatizo ya macho kuto kuona vizuri.
Purchase your tracks today.
Wewe kijana wa kiume, wewe mwanaume, ni kwamba pale unapogeuza mkono wako pamoja na sabuni kuwa ndo mke wako, ndo mpenzi wako, madhara ambayo utayapata kwa kujichua au kujipiga masturbation huleta matatizo kwenye neva neurolojia ndani ya mwili wako, sawa, na kupelekea matatizo ya macho kutokuona vizuri.
Purchase your tracks today.
Sasa kwa nini ujiletee matatizo ya macho kutokuona vizuri kwa starehe ambayo ni nukta? Madhara yake ndo haya mlima. Ndo katika vipindi vyangu vilivyopita nilikuwa nikitumia lugha ya kwamba kufanya masturbation au kujichua ni starehe ndogo sana ambayo mimi naiita ni starehe nukta, lakini madhara yake, madhara ni mlima mkubwa ambao unakuja kukugharimu katika maisha yako. Hiyo ni namba 2. Lakini madhara namba 3 ya upigaji wa punyeto. Madhara namba 3 ya upigaji wa punyeto ni moja ya kisababishi kikuu cha uhanithi au kushindwa kusimamisha maungo yako ya kiume.
Purchase your tracks today.
Narudia hapo vizuri ili vijana au wanamume wenzangu waweze kunielewa. Ni kwamba upigaji wa punyeto ni katika kisababishi kikuu Mtu kuwa hanithi. Mtu kuwa hanithi. Hanithi ni mtu gani? Hanithi ni mtu ambaye hawezi kufanya tendo la ndoa. Ni mtu ambaye maungo yake ya kiume hayafanyi kazi. Narudia, hanithi ni mtu ambaye maungo yake ya kiume hayafanyi kazi, maana yake yamekwisha nyang'a nyang'a. Kwa hiyo punyeto ni katika vitu visababishavyo mtu kuwa na tatizo la uhanithi. Unapokuwa hanithi huwezi kufanya chochote, kwani uhakika ume wako unakuwepo tu kama vile mtu aliyevaa sweta ambao lina mikono mirefu inaomzidi saizi.
Purchase your tracks today.
Kwa sasa ile sehemu ambayo inazidi mkono ya nguo, basi jinsi inavyokuwa inalegea vile, yani ile sweta ambalo mikono yake ni mirefu, sasa umelivaa mpaka limepitiliza, limezidi hata urefu wa mikono yako. Sasa ile nyama ya sweta inayokuwa inalegea kule mbele, basi ndo anavyokuwa mtu huyu hanithi. Sasa kwa nini uiruhusu hali hiyo ikukute wewe kijana wa kiume, wewe mwanamume mwenzangu, kwa sababu tu ya starehe fupi sana ya muda mfupi? Tena mimi pia naiita sio starehe, ni maumivu tu, kwa sababu hakuna starehe yoyote katika swala zima la kujichua.
Purchase your tracks today.
Lakini jambo jingine la nne ambalo unaweza kulipata kwa kufanya masturbation, ni rahisi sana kuwa mtumwa wa kujichua au kuwa teja. Unaweza ukajaribu mara moja tu na tayari ukawa teja wa jambo hilo kila mara. Narudia ili tueleweshane na tuelewane vizuri, ni kwamba unapokuwa unafanya tendo hili la kujichua, basi upelekea tendo hili la kujichua wewe uwe mtumwa wa jambo hilo au uwe teja, kama vile unavyoona teja wa dawa za kulevya.
Purchase your tracks today.
Manake alijaribu tu siku moja, baada ya kujaribu siku moja zile handasi sijui zikapanda, sijui la rosto sijui nini, hatimaye kazama mazima. Leo ukimtazama kaisha haribikiwa, mwili hautamaniki, afya imedhoofika, hajulikani anaenda au anarudi, kasimama au kakaa, amebenda, hali kama hiyo. Mtu nakuta anatokwa udenda kama mtu ambaye labda ni zezeta, ni mtu fulani ambaye hakukamilika, lakini kumbe alikuwa ni mtu mzima mwenye afya yake nzuri, ila akaharibiwa tu na yale madawa. Kwa hiyo na unapokuwa ni mlevi wa jambo hili la kujichua, basi linaweza likakufanya ukawa teja kabisa, ukaloea katika swala hili, ukawa yani wewe huwezi kuishi bila kujichua. Kwa hiyo kama ukiwa teja wa jambo hili, maana yake mwisho wa siku ndo hivyo, utakuwa hanithi, utaua nguvu zako za macho. Macho yalikuwa yanaona vizuri, sasa yanaanza kuona mchele mchele. Ulikuwa una mke, hatimaye sasa atakukimbia kwa sababu huwezi tena kumshughulikia. Ulikuwa una mpenzi, hatimaye atakukimbia, ataenda kushughulikiwa na wengine kwa sababu tena wewe huwezi kufanya chochote. Utafanya nini na wakati tayari kila kitu hakuna? Kwa hiyo ni rahisi sana kuwa teja wa jambo hilo pale utakapokuwa unajichua.
Purchase your tracks today.
Kwa hayo ni katika madhara ya kujichua. Lakini tatizo jingine ambalo linasababishwa na jambo zima la kujichua, husababisha mfadhaiko ama stresi kwenye akili na kwenye roho pia. Punyeto husababisha mfadhaiko wa akili maarufu kama stresi, lakini pia vile vile ukutia unyonge wa mwili na roho. Punyeto hukutia unyonge wa mwili na roho. Unyonge wa mwili ni aje? Ndo kama huo ndo zungumza kwamba unapokuwa tena hauwezi kusimamisha, hauwezi kumudu tendo la ndoa, manake ndo unyonge wenyewe huo.
Purchase your tracks today.
Lakini pia kiroho inakuwaje? Inakunyong'onyesha, inakudhoofisha, lakini pia inaleta stress. Muda mwingi utakuwa wewe ni mtu wa stress tu, yaani Yaani kiujumla iko hivyo, umeona. Kwa hiyo sio jambo zuri sana punyeto, na halina uzuri hata kidogo. Lakini jambo jingine ambalo ni la saba katika madhara ya upigaji wa punyeto, huleta matatizo ya kisaikolojia, hukusababishia majonzi na huzuni na kufanya kujilaumu nafsi mara kwa mara baada ya kumaliza swala hilo la kujichua.
Purchase your tracks today.
Unapokuwa unafanya hilo swala la masturbation au swala la kujichua, basi linakuletea msongo wa mawazo, umeona, huleta matatizo ya kisaikolojia, lakini pia hukusababishia majonzi na huzuni na kufanya kujilaumu nafsi mara kwa mara baada ya kuwa umemaliza kujichua. Majonzi na huzuni na mfadhaiko wa akili unakujaje? Ni pale ambapo unapokuwa umemaliza kujichua. Ile umemaliza, basi unaanza kuona hiki nini sasa nimefanya, kwa nini nimefanya hivi, lakini hili nililolifanya pia lina madhara.
Purchase your tracks today.
Sasa kwa nini nimeingiwa na jambo hilo nimefanya, baadaye ninakuja kujidhuru. Lakini pia ni swala ambalo unakuwa umemuuzi muumba wako, umemuuzi Mwenyezi Mungu kwa sababu hapendi. Kwa swala hilo linakuwa linakuzunguka tu kichwani mwako, yani kisaikolojia linakuathiri, lakini pia vile vile linakufanya unakuwa ni mtu mwenye huzuni na mawazo kila muda. Lakini jambo la nane ambalo linasababishwa na upigaji wa punyeto, yani nikiwa na maana katika madhara, dhara la nane, punyeto haifanyiki kirahisi. Punyeto haifanyiki kirahisi kama unavyohisi. Unahitaji akili yako iwaze au itazame picha mbaya au chafu, au kumfikiria kimapenzi mtu asiyekuwepo kabisa pale ulipo. Hili ni jambo baya zaidi kwa afya, kwani picha hizo hazikuondoki haraka kichwani mwako, tofauti na kushiriki tendo la ndoa na binadamu mwenzako moja kwa moja.
Purchase your tracks today.
Tendo hili la punyeto halifanyiki kirahisi, kwani linafanyika kwa kutumia akili nyingi sana. Ili ulifanye ni lazima uvute taswira kama vile uko pale na mtu ambaye hayupo maskini, unavuta picha ya mtu ambaye hayupo, maanake unatumia akili nyingi sana. Aidha utumie picha za ngono, picha za tupu, kitu ambacho unaichosha sana akili yako mpaka pale unapoweza kufika mshindo. Maanake unakuwa umetumia akili nyingi, umetumia nguvu nyingi. Ni tofauti na pale ambapo utakuwa umefanya mapenzi au umeshiriki tendo la ndoa na binadamu mwenzako moja kwa moja.
Purchase your tracks today.
Kwa hiyo hayo ni madhara unapoichosha akili, ukaiumiza akili, utashindwa kufanya jambo lolote la kimaisha, la kiuchumi kwako, la kimaendeleo, la kujenga mustawi ama ustawi wa jamii kwa ujumla, kwa sababu ya masuala haya ya kipuuzi. Lakini jambo la tisa ambalo husababishwa na upigaji wa punyeto, inakupelekea kufanya makutano haramu, kwa kuwa hiyo hamu yako ya kutaka kujichua kila mara itakupelekea kuanza kutafuta vijarida au picha za ngono, jambo ambalo ni baya zaidi kwa afya yako ya mwili na roho. Jambo la tisa hilo, punyeto inakupelekea kufanya makutano haramu.
Purchase your tracks today.
Kwani makutano haramu inakuwaje? Yaani kwamba ili ufanye lile swala la punyeto, manake utatumia vitu ambavyo kama hivyo mkono, jambo ambalo Mungu wako hataki, hajaumba mkono kwa ajili ya kukukidhia haja zako za kimwili, za kimapenzi. Kaumba mkono ukiwa na kazi zake zingine. Haja ya kimwili kakuumbia wa jinsia tofauti na wewe mwanamke, manake ndo mtumie. Lakini wengine hawatumii mikono, wanatumia mapapai. Mapapai haya, mtu anachukua papai, analichonga vile anavyojua yeye, analifanya papai ndo linakuwa mke wake. Mwingine juzi nimesikia amebaka ng'ombe, kandama ka watu kalikuwa kako kuko machungani, kamekakaa ovyo, jamaa sijui ibilisi gani umemuingia, anabaka hadi ng'ombe.
Purchase your tracks today.
Mwingine anageuza kuku ndo mke wake, mwingine godoro.
Unatumia godoro kweli, unalichimba, unafanyaje? Mwingine anakusanya udongo wa mfinyanzi anatengeneza, ndo anakuwa anatumia udongo huo kujipiga masturbation, kujichua. Kwao ni vitu ambavyo havifai, kwani vinaathiri mwili wako, afya yako ya mwili, lakini pia vinaathiri roho yako.
Purchase your tracks today.
Lakini kulingana na muda, kwa sababu muda si rafiki na muda haututoshi, kwa leo nitaishia madhara 10 tu, alafu tutakapopata nafasi tutamalizia 10 yaliyobaki. Baada ya hapo tutaingia kwa watoto wa kike na wao waweze kujua madhara ya wao pia kujipekecha au kujichua. Dhara la 10 au tatizo la 10 kwa mtu kujichua. Punyeto inapelekea tatizo lingine kubwa zaidi, nalo ni kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Jamani, swala ambalo ni baya kabisa, baya mno, ambalo unalipata kupitia kujichua ni swala la kuwahi kufika kileleni kwa haraka.
Purchase your tracks today.
Na hilo ndio limekuwa ni tatizo na ni janga kwa vijana wengi na wanaume wengi na akina dada wengi kwa hivi sasa. Ukisikia wanachepuka katika ndoa zao, wanatoka katika mahusiano yao, wanawasaliti wanaume wao, wanawasaliti wapenzi wao. Sababu kubwa ukikaa nao chini ukawauliza, wengi wao 80% watakwambia bana, tatizo mume wangu au mpenzi wangu au huyu bwana wangu akiniingilia ni ndani ya sekunde 2 tu. Akijitahidi sana dakika 1 dakika 2 tayari ameshusha mzigo, na akiisha shusha mzigo hawezi tena kuendelea na swala hilo, hiyo ndo imetoka.
Purchase your tracks today.
Mbaya zaidi, mwingine anachukua hata siku 2, wiki, mwingine mpaka mwezi ndo anaweza tena akaamka amka akajikongoja ili aweze kushiriki na mpenzi wake tendo hilo. Na akijitahidi hivyo, akiingia ni zile zile tena sekunde kadhaa, dakika 1, 2, 3, 4, kamaliza. Na akimaliza hapo hawezi tena. Muda huo unakuta yule mtoto wa kike ndo kwanza yuko reception, hata chumbani hajaingia. Sasa anatelekezwa pale pale, ajui aende aingie chumba gani au aingie chumba gani.
Purchase your tracks today.
Sasa kwa nini kijana wa kiume ujiingize katika tatizo hilo kwa sababu tu ya kujichua? Jamani, hapa napasisitiza kwa umakini na parudia kwa umakini, kwa sababu ndipo panapoleta matatizo mengi katika ndoa nyingi, watu kuwahi kufika kileleni kwa haraka. Unapokuwa unafika kileleni kwa haraka, hauwezi ukamridhisha mpenzi wako hata mara moja. Huwezi. Hauwezi ukamridhisha mpenzi wako. Mwisho wa siku unatengeneza mazingira ya kusalitiwa, ya kutafutiwa mchepuko, ya kukimbiwa, ya kuachwa pamoja na kudharaulika. Kwa hiyo hayo ni katika madhara ambayo yanatokana na kujichua. Lakini tatizo hili la kuwahi kufika kileleni kwa haraka pamoja na haya madhara mengine yote tuliyoyataja, yote haya yanatibika.
Purchase your tracks today.
Kwa tatizo hili la kuwahi kufika kileleni kwa haraka lenyewe lina tiba pia aina mbili. Tiba namba 1 ni ile ya kukufanya uchelewe kufika kileleni kwa haraka. Inaongeza nguvu za kiume maradufu, inaimarisha mishipa na misuli ya uume kukufanya kuwa imara na mwenye nguvu, inaongeza hamu na ashki ya tendo la ndoa, na inaongeza hisia za kurudia tendo la ndoa zaidi ya mara moja kwa wingi. Lakini iko namba 2 yake ambayo ni ile ya kukufanya uchelewe tu kufika kileleni kwa haraka, lakini haifanyi kitu kingine chochote zaidi ya hicho. Kwa hiyo wewe mwenyewe mgonjwa ndio utachagua ipi ambayo inakufaa kulingana na tatizo lako vile ambavyo unaliona.
Purchase your tracks today.
Sisi kwetu mgonjwa ana thamani, na ndio huwa anapewa kipaumbele ya vile anavyotaka. Sisi kwa kuwa ndo wahudumu tutamhudumia vile ambavyo anahitaji mgonjwa. Kwa hiyo kwa leo kulingana na muda nitaishia hapa, kwamba wale wote ambao watakuwa wamepata madhara haya wasijisikie wanyonge. Madhara haya kwa hakika yanatibika, na mtu asione haya kujitibu matatizo haya, kwani wanasema mficha maradhi kifo ndo humuumbua.
Purchase your tracks today.
Kwa nini sasa uharibikiwe mahusiano, ushindwe na wewe kuenjoy maisha ya mapenzi kama wenzako kwa sababu tu ya kuogopa kwamba tayari nishaharibikiwa, sasa wapi nitapata huduma? Huduma zipo, zinapatikana na unatibiwa tu vizuri. Kwa yule ambaye atahitaji huduma ya aina yoyote, huduma ya ushauri, huduma ya masuala mbalimbali yanayohusiana na masuala ya kiafya, huduma za dawa, basi asisite kufika katika ofisi zetu zilizoko Buhongwa pamoja na Kilimahewa kwa Msuka. Fika ofisi yoyote katika hizo ofisi utapatiwa huduma. Ama usisite kunitafuta moja kwa moja. Hizi namba ninazozitaja ni namba zangu moja kwa moja mimi daktari. Kama utahitaji ushauri, dawa na jambo jingine lolote kuhusiana na swala la kiafya, basi nitafute kupitia namba hizi ambazo ni 0753 0753 92 14 40 92 14 40, au 0712 0712 75 77 77.
Purchase your tracks today.
Narudia 0712 75 77 77. Namba hizi zote ni maalumu kwa ajili ya kupigwa tu. Tafadhali kwenye namba hizi usitume meseji hata kwa bahati mbaya, kwani hatutoi huduma na hatutomhudumia mtu wala kumsikiliza kwa njia ya meseji.
Purchase your tracks today.
Ni marufuku namba hizi kutumiwa message. Hizi ni namba kwa ajili ya kupigwa tu, na muda mzuri wa kupigwa ni kuanzia saa 2:30 asubuhi mwisho saa 3:30 usiku. Lakini namba hizi mara nyingi huwa zinakuwa ziko bize kwa sababu zinatoa huduma nchi nzima. Kwa hiyo pale unapopiga simu ukakuta inatumika, basi unachotakiwa ni kujaribu kupiga mpaka na yako itapokelewa. Lakini wakati mwingine unaweza ukapiga simu ikawa inaita haipokelewi, basi ujue muda huo niko naongea na simu nyingine.
Purchase your tracks today.
Kwa hiyo usikate tamaa, unajaribu tena kupiga, au unakuta niko natoa huduma kwa mgonjwa. Kwa pale ninapokuwa ninatoa huduma kwa mgonjwa, basi simu huwa sipokei. Kwa hiyo ukipiga simu ukaona inaita tu haipokelewi, basi ujue niko natoa huduma kwa mgonjwa. Kwa hiyo unajaribu tena baadaye, na wewe pia utapokelewa na utasikilizwa. Lakini pia wakati mwingine unaweza ukapiga simu ikaita haipokelewi, ukute labda niko kwenye ibada. Zinapokuwa ni zile nyakati za ibada, mara nyingi nakuwa sipokei simu kwa sababu ninakuwa niko kwenye ibada. Kwa hiyo unapopiga simu ukaona ipokelewi, kama ni muda ambao ni wa saa 7 au saa 10 au saa 1 au saa 2 usiku, basi ujue nakuwa niko kwenye ibada.
Purchase your tracks today.
Kwa hiyo unajaribu kupiga tena baadaye.